Mambo vipi sister?
Basi Kidi kaenda ila hajarudi.
Ndugu yangu mzima lakini.
Gari lilimuacha.
Haya, gari limwacha sawa. Tushajua kwamba gari limwacha lakini alifika. Alifika.
Aliambiwa amke saa 12 kaamka saa 3 asubuhi.
Ah, kwa hata kula kula.
Abe ataka mwenyewe.
Haya bwana, tuachane na mambo. Huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao wataonekana siku ya kesho kwenye Cheka. Yes, itafanyika Chekelea, yes, Chekelea itafanyika hapa. Kupata hiyo nafasi kwako unajisikiaje?
Najisikia furaha, najisikia burudani kwa sababu mpaka mtu anaona kwamba unafaa kuwepo katika kitu chake ama kuwa mmoja wa kitu ambacho kimeanzishwa, kwa sababu Chekelea ndo imeanza, kesho ni season 1. Kwa maana hiyo ni heshima, mtu amethamini, amejali. Kwa maana hiyo najisikia furaha.
Okay. Unaizungumziaje kwanza Chekelea kwa upande wako wewe?
Chekelea stand up comedy ni comedy ambayo inakuja katika mfumo mwingine. Naweza kusema katika mfumo mwingine kwa maana ya kwamba hata maandalizi yake ni ya tofauti. Siwezi kusema ya tofauti sana kwa sababu siwezi jua wengine wanaandaa vipi, lakini nimeona ni ya kiutofauti kidogo kwa sababu si tu wasanii ambao watakuwa tunachekesha, bali pia kuna wasanii wanaoimba music, wanaoimba gospel, wanaoimba music hizi, music nyingine, Bongo fleva, kuna live band, kuna vitu tofauti tofauti, kuna radha, yani kuna flavor tofauti tofauti zinapatikana katika Chekelea stand up comedy. Kwa hivyo unaweza usije kwa ajili ya kucheka lakini ukafurahia na live band.
Hii ni mara yako ya ngapi kushiriki kwenye stand up comedy?
Mara ya pili.
Umepata experience gani sasa kushiriki katika stand up comedy?
Nimeweza kujifunza vitu vingi kwamba kwanza kabisa unatakiwa ujiamini kwa sababu unaposimama mbele ya watu, umati unakuwa umekaa unakutazama wewe afu anahitaji kucheka. Usipowachekesha hapo inakuwa mtihani. Kila ukipiga watu wamenuna, kila ukipiga watu unaweza ukalia ukakimbia stage. Lakini watu wakicheka unakuwa unafurahi, unajipa moyo. Na ukitoa neno ambalo umeamini watacheka, wasipocheka baadaye ukirudi backstage lazima urekebishe kwamba nimekosea wapi, imekuwaje, kwa nini imekuwa hivi.
Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini huko nyuma walifanya vizuri zaidi kwenye swala zima la short films, short comedy zile ambazo mlikuwa mkiziposti katika mitandao ya kijamii haswa Instagram. Lakini kwa sasa hivi tunaona speed yako sio kama ile ya mwanzoni. Maybe nini shida?
Speed sio kama ile ya mwanzoni kwa sababu tumeshafanya kazi, tumeiweka ndani, tulikuwa tunasubiri kuna baadhi ya vitu viweze kukamilika. Vikishakamilika ndo tuweze kuachia. Kwa maana hiyo kazi zipo ila tutaanza kuachia muda sio mrefu.
So kazi ambazo zitakuja sasa hivi zitakuwa ni filamu kabisa au itakuwa ni short films kama ulikuwa unafanya mwanzoni?
Kutakuwa na filamu na pia kutakuwa na short clip ambazo zitakuwa nzuri katika ubora.
So officially sasa hivi unafanya kazi na JOTI.
Ya, tuna mbona maswali kama hayo? Tunafanya kazi na JOTI tunafanya kazi na JOTI kwa sababu JOTI ni mkubwa, ni mkubwa kwangu kiumri, ni ukubwa kwangu kikomedi, ni mkubwa kwangu kisanaa. JOTI ameanza mimi niko mdogo sana, namuona JOTI nacheka, nafurahi, napenda anachokifanya. Kwa maana mimi nimepata nafasi ya kuweza kufanya kazi na JOTI. Pia ninamshukuru Mungu. Na pia ninamshukuru yeye kwa kuweza kuiona thamani yangu na kuona kile ambacho nakifanya, kwamba tunaweza tukafanya na kikaweza pia kuzidi kuwachekesha watu.